Alafu unaita mtu mwenye amesoma anaenda ku debate na wao. Hizo kizungu yenye ilisemwa hapo Songa Songa kuelewa hata moja. Kwa hivyo si makosa yake, si ati alianguka mtihani, ni kusikia ndiye hakusikia.
Eyawa.
Na hapo kwa studio yako pia ukuwe na translator mwenye ana translate kizungu. Uliangusha Songa Songa kwa sababu vitu zenye zilikuwa zinasemwa pale hakuwa anasikia. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Obinna, ukitaka kuita mtu, ita mtu kulingana na mtu mwenye anatoshana na yeye. Kama mtu amesoma, ita msomi mwenzake. Kama mtu hajasoma, kama PK Selassie akikuja hapo niite.
Eyawa.
Huyu hatujasoma na yeye, tutaargue na yeye vizuri. Lakini hii mambo ya kuleta mtu comrade na mtu ambaye hajawahi soma, mtu wa standard 1 term 1, mtu wa nursery, ati wanaargue pale. Hiyo siku hata kuna kitu niliona. Ulituaibisha si watu wa Jacaranda. Ni kitu mbaya sana kama mtu anaongea anasema ati usilete hizo mambo zenu za Jacaranda hapa. Yaani Jacaranda watu hawajui kuongea kizungu.
Eyawa.
Jacaranda unajua vizuri kuna baadhi ya watu wenye wajasoma. So ukiita mtu mwenye amemaliza class 8 juzi, hajawahi soma class 1, class 2, class 3 mpaka class 7 hajawahi soma. Ameenda akafanya class 8. Unaita na unaita mtu wa kizungu. Unataka ulimi ya mtu ibaki kwa hiyo nini yako? Kwa hiyo show.
Eyawa.
Ulimi ya Songa Songa ikikatika kwa sababu ya kizungu kubwa kubwa.
Eyawa.
Huyo si Mjaluo, huyo ni Padhola. Hakunanga Mjaluo mwenye anajua Kijaluo, mwenye ajui kizungu.
Pardon?
Songa Songa ni Padhola, ndio kwa maana ajui kizungu.
Eyawa.
Kwa hivyo Oga Obinna, hiyo mchezo yako tumekuona sana. Anagonganisha Songa Songa na mtu mwenye amesoma na anajua vizuri Songa Songa ni Padhola. Kwa hivyo hiyo mchezo yenu muache. Hiyo mambo ya kuunganisha mwenye amesoma na mwenye hajasoma, hiyo mchezo muache kabisa. Oga Obinna. Hata ungekuwa una translate Songa Songa ndiye ajue kama anatusiwa. Hiyo kitu ambayo ulifanya ni kitu mbaya sana. Songa Songa anasema ati aliitwa huko na nani? Na huyu mama anaitwa nani? Huyu Karen Nyamu.
Karen Nyamu.
Karen Nyamu anasema hata Songa Songa ni nani? Nini inaitwa Songa Songa? Ajue hata kama Songa Songa ni binadamu.
Eyawa.
Anauliza ni nini hiyo inaitwa Songa Songa?
Jina ya nyoka.
Na Songa Songa anasema ati huyu ndiye alitupea nini? Nataka niambie watu wa Jacaranda. Pikipiki Ruto hakuwa anapea mtu individual. Alikuwa anapea watu kwa groups, na ikuwe group yenye imekuwa registered na mko na certificate. Watu wa Jacaranda wamezoea hapo kutusi Ruto. Watatengeneza hiyo certificate saa ngapi? Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Jacaranda wenye walitusi Ruto kama Songa Songa. Ati unatusi Ruto alafu ukisikia anagawa pikipiki, wewe ndio wa kwanza kwenda huko. Ulikuwa unaenda si uende uchukue Mbuta Lucas.
Eyawa.
Kwani lazima tu uchukue pikipiki ya Ruto? Yaani Ruto ni mzuri aje ama Ruto ndio pastor? Hata Pastor Ezekiel hawezi fanya hivyo. Umtusi alafu akigawa leta pikipiki wewe uchukue. Na una certificate ya nini ya group. Ruto si Pastor Owuor. Pastor Owuor ndiye anapeana bure. Na hata Pastor Owuor hawezi pea mwenye anamtusi. Kwa hivyo watu wa Jacaranda mwache kupiga kelele. Sisi kama watu wa Jacaranda, Ruto ametuita. Tunaenda kukaa na Ruto very soon. Ruto alituita kama bunge. Ndio kwa maana mimi sikuenda hiyo, na mimi ni diehard wa Ruto. Ruto alisema ataita watu wa Jacaranda. Na Ruto najua diehards wake. Kwa hivyo sisi tutaenda State House na tutakaa kwa shamba ya State House. Tutaingia ndani ya State House. Okay, na Songa Songa Ruto aliwaangalia hivi, akasema wao ndio wenye wanitusengi Jacaranda. Mkae kwa shamba huko.
Kule mchele.
Alafu wanasema mchele mbichi yenye hii chumvi.
Eyawa.
Alafu wanasema ati wametoka State House. State House gani? Nyinyi mlikuwa kwa shamba ya State House. Mimi nataka niwaambie, mimi niko na Ruto na hata hao wakina Sifuna, wakina Babu Owino ni sisi tumetuma. Tumetuma waende wachukue namba huko kwa Rigathi Gachagua. Tunataka wakati watu watakuwa wanaenda kwa bargaining table, wakina Babu Owino ndio wachukue namba 1 huko. Huku pia tuchukue namba 1. Round hii lazima tubet double chance, lazima tukue kwa serikali. Sisi kama Wajaluo. Sasa hii nimeambia William Samoei Ruto, sasa hii ni mambo ya chama. Fanya kila kitu yenye unaweza fanya hii Kenya ili tuchukue chama. Fanya kila kitu yenye unaweza fanya. Na mimi nataka nimalizie nikisema, kwa ule mtu atajaribu kuenda maandamano kesho.
Finyo makende.
Kama wewe ni Mkikuyu, ukienda maandamano kesho utakutana one leg, risasi moja kwa mguu.
Eyawa.
Na kama wewe ni Mjaluo na Mluhya, juko na kiburi na Raila hajasema uende maandamano, wewe ni risasi ya kichwa.
Eyawa.
Hata sisi wenye tulitengeneza wheelchair, sisi pia tukue na kazi. Kwa sababu Gachagua anajiitanga mtoto wa Mau Mau. Mau Mau wako fika nini? Kamukunji. Kama Anataka uwanja ya kuenda akuje hapa Jacaranda, tutamkaribisha akuje hapa. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukaribisha Rigathi Gachagua. Kesho kuje hapa, lakini usitoe juu kichwa yako juu ya gari, uongee tu kichwa ikiwa ndani, microphone ndio uweke ndani ya gari. Ukitoa tu kichwa hivi utajua kwa umbwa ni nini. Sisi tumesema hii Kenya mtu mwenye anaharibu ni mtu mmoja hii Kenya. Huyu mtu ambaye anavaa koti kubwa kubwa, yeye inakaa kama Pepe Kalle.
Eyawa.
Huyu mtu ndiye adui ya Wakenya, adui ya maendeleo. Kwa hivyo sisi tumesema kesho tutaamka asubuhi, kazi kama kawaida, na nisipate jam kwa barabara, nisipate mtu yoyote juu ya gari kesho. Asanteni.